Leo nataka nikushirikishe mafundisho ya kitabu maarufu The Courage to be Disliked, kilichoandikwa na Ichiro Kishimi na Fumitake Koga. Hii ni sehemu ya kwanza ya kitabu ambacho kinasisitiza jambo moja kubwa sana. Maisha yako si lazima yaamuliwe na yaliyopita, bali na jinsi unavyochagua kuishi leo. Dunia ni rahisi, binadamu huifanya iwe ngumu. Katika sura ya kwanza, kijana anamjia mwanafalsafa na kumwambia, maisha ni magumu, watu hawaeleweki na dunia imejaa mateso. Lakini mwanafalsafa anamwambia kitu cha kushangaza. Dunia sio ngumu, bali wewe ndiye unayeifanya iwe ngumu. Kwa maneno mengine, tunapoona dunia kama tatizo, tatizo si dunia, bali ni mtazamo wetu. Mfano halisi ndani ya kitabu. Mtu mmoja anaweza kuona giza na kukata tamaa, mwingine aone giza na aseme, hii ni nafasi ya kuwasha taa na kuangaza. Dunia ni ile ile, tofauti ipo kwenye macho yetu. Watu wawili wanaweza kukua katika mazingira magumu ya kifamilia. Mmoja aseme, nilishindwa kwa sababu nililelewa vibaya, na mwingine aseme, nilifanikiwa kwa sababu sikutaka maisha yangu yabaki kama yale ya familia yangu. Dunia yao ni moja, tafsiri zao ndizo tofauti. Mwanafalsafa anamwambia kijana, maisha hayajafungwa na historia yako. Wewe si mateka wa yaliyopita. Hii ni sehemu ya falsafa ya Adlerian Psychology. Watu hawatawaliwi na sababu zilizopita, bali na malengo walionayo, goals. Kuna mfano mmoja wa kijana anaamini asingeweza kufanikiwa kwa sababu ya malezi duni, lakini mwanafalsafa anamkumbusha, hilo ni kisingizio. Kinachoamua maisha yako ni mwelekeo unaochagua leo, si yaliyopita. Fikiria mtu aliyeshindwa masomo shuleni. Anaweza kuamua, kwa sababu nilishindwa, basi sina maana tena. Au akaamua, kwa sababu nilishindwa, sasa nitaongeza bidii mara mbili. Historia yake ni ile ile, lakini tafsiri na mwelekeo wake vinaamua matokeo. Matatizo yote ni matatizo ya mahusiano. Mwanafalsafa anafafanua zaidi, matatizo mengi tunayodhani ni ya ndani yetu, kiukweli ni matatizo ya mahusiano. Mfano, kijana anasema ana wasiwasi wa kijamii, anaona watu watamkosoa. Lakini mwanafalsafa anamwambia, huo sio wasiwasi wako binafsi, ni wasiwasi wa jinsi unavyotaka uonekane kwa watu. Wengi wetu tunajali sana watu watatuonaje. Tunavaa ili tupendwe, tunasema ili tusikosekane, tunajizuia kufanya mambo makubwa kwa sababu tunaogopa kukataliwa. Lakini kiukweli, si dunia inakukataa, bali wewe unajiweka mateka wa maoni ya watu. Katika mazungumzo haya, mwanafalsafa anatufundisha kitu kimoja muhimu. Uhuru wa kweli ni kuishi bila hofu ya maoni ya watu. Hii ndiyo maana ya courage to be disliked, ujasiri wa kuchukiwa. Je, unaweza kuishi maisha yako bila kutafuta kila mtu akupende? Je, unaweza kufuata ndoto zako hata kama wengine wataona haziingii akilini? Mfano, kijana anaamini hawezi kuwa huru kwa sababu kila mtu anamkosoa, lakini mwanafalsafa anamwambia, ukijaribu kuwapendeza wote, utajipoteza wewe mwenyewe. Furaha ya kweli ipo pale unapochagua kuishi kwa misingi yako. Mazoezi ya kiutendaji. Sasa, hebu tuweke haya mafundisho kwenye maisha ya kila siku. Chukua muda kujitathmini. Jiulize, ni wapi nimekuwa nikijifungia kwa sababu ya hofu ya maoni ya watu? Andika historia yako upya. Usiseme, kwa sababu nilishindwa jana basi sitafanikiwa kesho. Badala yake sema, kwa sababu nilishindwa jana, nimejifunza kitu cha kunipeleka mbali kesho. Jifunze kusema hapana. Uhuru huanza pale unaposema hapana kwa matarajio ya wengine yasiyoendana na ndoto zako. Kumbuka, dunia sio ngumu, ni tafsiri yako pekee inayoifanya hivyo. Rafiki yangu, somo kubwa la sura ya kwanza ya The Courage to be Disliked ni hili. Maisha yako sio kifungo cha historia, bali ni uamuzi wa sasa. Dunia sio ngumu, bali ni jinsi tunavyoiangalia. Na uhuru wa kweli sio kuwa kila mtu anakupenda, bali ni kuwa na ujasiri wa kuchukiwa kwa sababu umeishi kweli wewe mwenyewe. Kwa hiyo leo, chagua kuishi kwa ujasiri. Chagua kuacha kuwapendeza wote. Chagua kuwa mtu wa uhuru. Ikiwa umefurahia mafundisho haya, Usisahau kusubscribe penye Pesavibe kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza tu ya safari ndefu ya mafundisho kutoka kwenye kitabu hiki kipekee. Sura zinazofuata tutazidi kuchambua mambo ya kina zaidi ambayo yatabadilisha maisha yako.